Chien. Haya. Asante sana Mr. Speaker.
Bwana lielo rumo.
It's very shameful and painful kama sisi wa Kenya tunapigana kivyetu. Raila ameenda kuvaa kiti ya AUC. Mkenya yetu mmoja ndio tena amebeba pesa kwa gunia, anaenda kupea wale marais, Raila asipigiwe kura. Former president wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta anatoa pesa kwa gunia, anapeleka AUC, anapea wakina Museveni. Hata Museveni hakupiga kura.
Judas Iscariot.
Juu Museveni ni best friend ya Uhuru Muigai Kenyatta. Venye Museveni alipewa pesa na Uhuru akasema kama Mkenya amesema Raila ni mbaya, mimi Muuganda nipee Raila kura mbona? So, it's very shameful. Kama Raila ameanguka, watu wa Western, watu wa Nyanza, watu wa Coastal wanalia na watu wa Central wanacheka. Wako kwa bar. Tena Uhuru ali make sure kila bar watu wanakunywa pombe bure. Watu wa Central wana celebrate.
Nauma.
Wanasema Raila akienda, nani atakaa opposition? Kwani Raila aliumbwa kwa opposition? Unajua Wajaluo wamekuwa wakikufa sana. Hiyo ni ukweli, tuseme tu sasa hiyo. 207 wenye waliuliwa wengi ni Wajaluo. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Na Wakale waliuliwa ama hawakuuliwa? Alafu saa hizi Wakikuyu wanasikia vizuri. In terms of development, Wakelele wako na nyumba hii Nairobi, Wakikuyu. Caretaker Wakikuyu. Watu wa kuchukua takataka ndio Wajaluo. Watu wana si ni wajinga. Hizi maplot za Nairobi sasa hivi ukitembea hizo Soweto, 80% plots ya Wakikuyu. So, hatuwezi kuwa kwa Kenya ya ukabila. Kuna matribe zingine hii Kenya wamedharauliwa. Ya kwanza Mjaluo. Ya pili Mluya.
Mluya anatumika
Hiyo ni tribe yetu tunatumiwa, si tunazidi kutumiwa. Sasa hii Waluya wameanza kupigana kivyao. Wetangula na Speaker na Mudavadi. So wanapigana. Waluya wanapigana kivyao. So sisi tunakaa kwa Kenya gani? Hii Kenya penye imefika, Waluya na Wajaluo msifungua macho, mtakuwa kwa opposition hadi mkufe. Na ni ukweli. Sasa hivi Wakikuyu washajua wakichukua Matiang'i akuwe one term president, wairudi kwa kiti yao. Plan yao wakuje na Matiang'i, wa support Matiang'i. Matiang'i akae one term president, wamtoe, warudi kwa kiti wa lead hadi ile mwaka. So Raila bado hajarudi. Hii kitu mnasema Raila support Ruto 2027, Ruto ndiye support Raila 2027.
hapo sasa, hapo
Raila the sixth.
Bas.
sasa bana.
Toke.
Ruto amejaribu na Raila hajapata.
Raila
Mbona Raila arudishe mkono hatujapata?
bado, Raila ako na risasi.
Mtu wa kurudisha mkono ni mmoja.
Ruto ndiye arudishe mkono kwa Raila, ndio Raila arudishe mkono 2032 tena kwa Ruto.
Hiyo sasa iko at least.
Kwa hivyo Ruto aende, Raila achukue.
Risasi ya Raila imebaki mbili
So press ikifika Kenya, Raila kiingia, mimi naona Raila zungushe Ruto, anza kuzungusha Ruto.
Hapo tunaelewana.
Tibi.
Hiki ni mnasema ni Raila support Ruto, tuna support hatujapata.
Bwana, what are you saying?
Wewe umeanguka unakuja Kenya unasema nini support Ruto? Amekupea nini?
Kwa njia gani?
Umejua aje ile kama yeye ndiye amekuosha?
Sasa wewe ndio umesema ukweli.
Umejua aje ile kama Ruto aliungana na Uhuru? Juu wanaongea.
Bwana,
Wakasema yeye Ruto mpime ndio tukue na chance 2027 tuendelee mbele.
the long con.
Hii plan ilikuwa ya Ruto na Uhuru. Wameangusha Raila tukiona.
Long con, long con.
mchana.
Juu wameuza airport na venye walielewana Raila wataigawa, kuna venye wameigawa kombo kombo.
Zigzag.
So si tunajua Raila. Baba shuka airport. Ita press. Anza na dawa ya ukimwi sasa hivi watu hawana dawa ya ukimwi. Anza na hapo.
Leta.
Ama
Majority leader pia.
Ya pili, enda kwa abduction.
achukue parliament kwanza.
Watu wamechukuliwa hii Kenya. Masiasa wanasema wanajichukulia peke yao. Wewe unaweza potea kivyako.
Bwana.
Si kama ile akina Songa Songa walijipotea huko wana dakika.
How? How?
Si kuna kijana Jacaranda hapa alichukuliwa na akakufa. Akapelekwa David Auka. Ametolewa kwa nyumba yake hapa Soweto. Akaingizwa kwa Probox akauawa. Tukachanga hapa. Hizo ndio Raila akikuja aanze nazo. So kwa saa hizi tuko kwa serikali na hatuko kwa serikali. 2027 Ruto kukibali, Kama unataka kurudi kuwa deputy wa Raila.
Hapo ina make sense.
Ruto kuwa deputy wa Raila, hiki ni successful. 2032 Raila tena support Ruto. Ikuwe 1-1.
Ah, haiwezi.
Ruto tano tena. Maandamano ni lini kwanza?
So kama si hiyo, mimi namaliza nikisema Raila bado hajafika. Tukue na subra, Raila afike, Raila aongee na aseme kitu ya maana.
Lakini kesho majority leader.
Asiposema kitu ya maana, wale ma MPs 100, wale wakina Sakaja wabaki tu huko.
Lakini kesho ni majority leader.
Na kesho Raila akikuja atangaze holiday. Hiyo ni kitu ya kwanza, baada kwa power. Aweke holiday, aite press, atuambie kuanzia kesho itakuwaje na Ruto.
Lakini hujasema majority leader ni lini bwana?
Juu kura venye ilipigwa ya kwanza Raila alikuwa namba ngapi? Number 1.
Ya pili number 1.
Ya pili akakuwa number 1. Ya tatu tukaona Raila analia. Hatukujua analia nini, kumbe alikuwa namba 2. Hawa. Ya nne akakuwa namba 2 tena.
One, mambo ikachemka.
Ya tano, so sisi tunasema kwa namba 2 aje. Mimi namaliza nikisema Raila ukirudi, tafadhali ndio Wakenya wasikie amani. Tuko kwa serikali na tuko kwa serikali. Juu Raila pia akiwa kwa pale opposition, kuna venye anakula mzuri. Tunasikia akirudi sasa anaandikiwa payslip, anakuwa akikula na anakaa kwa nyumba. So mimi namaliza nikisema Wakenya kwa ya subra. Kenye Raila anasema tunajua aliibwa ama hakuibwa, lakini kwa sasa hii bado tuliibwa AUC, tuliibwa. Tutakuwa tukisema tumeibwa. Asanteni sana.
Ruto tano.